Yesu Kristo, haleluya. Amen. Mimi kwa majina yangu naitwa Salome Nekesa Samson Omsula, na ninashukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutuweka mahali hapa, na nataka nishukuru kila mmoja ambaye ako mahali hapa na amekuja kumwabudu Yesu Kristo. Wacha Bwana wa neema awabariki sana. Na ninaomba hivi, kuna wale hapa si wageni, kuna wengine ni wageni, kuna wengine ni watoto wetu na walikuwa nje na wamerudi wako hapa. Nataka tuabudu huyu Yesu, na ujue ya kwamba wewe specific, wanasema ya kwamba mtakuwa wawili na mmoja ataenda na mwingine atabaki, si ni ukweli? Kwa hivyo wewe ujue umekuja kufanya nini. Usiwe umekuja kuabudu Samson Omsula. Haleluya. Usiwe umekuja kuabudu praise and worship. Huo umekuja kuabudu Mungu aliye hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili mimi nikianguka, wewe utasimama. Sababu unajua ni nani ambaye unafanya nini? Unamwabudu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tufanye mahali hapa pawe mahali pa kuabudia. Mimi Mungu ana sababu, na sijui kama mko na ufahamu kabla tuendelee. Mwanzo wa hili kanisa, sisi Mungu kabla jambo litendeke, Mungu huwa like anatupa ufunuo. Nikianza kutoka mwanzo, tukaenda kule Undugu, tukawa na kanisa jirani. Kumbe Mungu alijua tutakuwa na mvua kubwa itakuja kunyesha na maji yataingia katika yale madarasa. Hiyo wiki tu tulihamishwa mahali pale, tukasongeshwa mahali pengine juu. Wakati tulisonga juu, next Sunday wakati tulikuja, sisi tuliabudu wenzetu wakitoa mtaro kwa kanisa lao, na tulikuwa mahali pamoja tukaabudu Mungu. Wakati tulikuwa kule Undugu, tukawa na mzee. Nikimalizia tu juu ni ushuhuda mpaka nifike mahali penye tumefika. Tukawa tunaambiana tunataka Mungu atupe hii sehemu tuwe tunaabudu. Tunaambiana na yeye tu kama mchezo tu kama mchezo. Tukamwambia Bwana anaenda kutupa mahali hapa penye tupo. Tukiwa katika hiyo hali, akizunguka, unajua huko kwetu ni manyumba na ni nyuma huko kuna maumbo kali, kwa hivyo hatuko tunazunguka huko. Akizunguka huko akapata room ngapi? Moja, na haina watu. Kufika mahali pale kwenda kwa landlord, akatupea room na akaambia jirani wake the next, akamwhamisha aende to the next room. Hao watu wa Mungu ni wengi, hawatoshi mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukashukuru Bwana Yesu. Hatukukaa miezi mbili, Undugu kukafanywa nini? Kukabomolewa. Tukawa na sababu ya kuabudu nani? Mungu. Church tumekuwa kule, Bwana ametuleta mahali hapa. Ukiwa kiroho, hatujui ni kwa nini Mungu ametuleta mahali hapa. Nataka tuabudu Mungu kana kwamba hatujai muabudu tena. Tunataka tuende kiwango cha juu. Praise the living God. Na nataka tuogope Mungu. Nimekuwa nikiambia watoto wangu, wewe venye unaogopa kwenda kwa boyfriend, kwa rafiki yako, si huwa mnaogopa kabisa? Nataka